I think I tell you before about my new boyfriend.
Yeah. Ah.
Yeah, that's yeah.
This one?
Yes.
Okay. You're welcome. Habari.
Ah, salama tu. Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema kabisa.
Yes. Karibu.
Asante.
Ndio huyu sio?
Yeah.
Okay. Keti basi hapa.
Hapo.
Yeah, keti hapa.
Maana nilikuwa nafanya utoto kidogo.
Okay.
Ndio, ndio.
Lakini una uhakika kwamba ndio huyo
Ndio huyu dada, ndio maana nimemleta hapa.
na ndio chaguo lako?
Yeah.
Okay. Basi tuache tuzungumze kidogo.
Ah, okay, sawa.
Nenda binti yangu. Ah. Yes. Hebu tufahamiane kidogo. Mimi naitwa Mr. Sopa. Yeah, ndio baba wa binti ambaye wewe ndio mtu wako, si ndio? Naomba nikufahamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mjomba.
Eh?
Naitwa Mjomba. Baba yangu anaitwa Nishai, babu yangu anaitwa Mtombangile Kitwango. Kwa hiyo Mjomba Nishai, Mtombangile Kitwango.
Okay. Okay, nimefurahi kukufahamu.
Ndio, ndio.
Unajua mimi sina mashaka na binti yangu. Mimi furaha yangu kama mzazi ni kumlea binti kwenye mazingira mazuri na namtaka apate kwenye maisha yake apate furaha. Apate mwenzie atakayempa furaha.
Sasa nipo.
Atimize ndoto zake. Na hivi karibuni nataka mwanangu aende Marekani akachukue PhD. Ili akirudi sasa apige ile you know, unajua.
Ah, watakupeleka kwa Trump.
Yeah.
Mimi namuona kwenye TV kabisa yule.
Yes, yeah. Labda ni tufahamiane zaidi. Mwanangu, labda elimu yako ikoje? Una PhD, masters, degree?
Mzee uko toka.
Nitoke.
Kwenye PhD uko master toka kote.
Okay.
Mimi mzee wangu bwana nimeishia la tatu, la tatu C.
La tatu C.
La tatu C.
La tatu.
Yani la tatu le A B C, la mwisho ndo nimeishia pale.
Wale watu wa mwisho. Oh.
Nilipambana sana.
Haina shida. Labda niambie mwanangu, unajishughulisha na nini hapa mjini? Labda unafanya biashara kubwa, labda unauza magari, matrekta kwa jumla, meli,
Mzee uko kote toka huko. Kwenye mameli na nini uko kote toka.
Nitoke. Oh.
Mimi mjasiriamali.
Wow.
Mjasiriamali.
Nice. Yeah, yes. Nilijua wasiosoma wanafikiria kufanya vitu vikubwa sana kwenye taifa.
Sana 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 sana. Kweli ni kweli.
Ambao wajasiriamali ndio kama hawa wakina Bakhresa, wakina Mo Dewji na wenzake top 5, top 10.
Yeah.
Hebu niambie katika hawa wewe nafasi yako ni ipi hapa?
Huko kote mzee toka huko. Huko kote toka. Hao watu wataja wazito sana.
Aha.
Mimi bwana shughuli zangu sana sana nauza kashata na kahawa.
Kashata na what?
Kashata na kahawa na tangawizi.
Ah, wow. Ni kitu kizuri mwanangu, ni kitu kizuri sana kwa sababu kama unaweza kuchukua tangawizi na kahawa ukauza labda Nairobi, ukaenda ukauzia Uganda, China, USA. Safi, biashara kubwa sana nzuri.
Mzee huko kote toka huko. Huko toka.
Ah.
Mimi na biashara zangu ile kahawa tangawizi nauzia Kariakoo Shimoni. Kariakoo Shimoni kule yani. Man to man, men office, yani hivyo.
It's mean ado ado.
Ado ado yani bene to bene yani namuuzia mtu.
Mtu.
Na hii tangawizi yangu nakwambia mzee ni tamu. Yaani unakula kashata na yale mandazi madogo madogo yale. Tamu sana.
Aha.
Na kuna siku bibie ndo aliingia pale ndo akanijua mimi nafanya shughuli gani.
Aha.
Tangawizi zile.
Yaani na yeye anajua unafanya shughuli gani, sio?
Anajua. Na alionja biashara zangu.
Okay. Okay. I don't care about that. Unaishi wapi labda hapa mjini? Oyster Bay, Masaki, Mbezi Beach, Ununio. Where place?
Huko toka mzee. Mimi naishi Tandale kwa bibi paka.
Tandale kwa bibi what?
Kwa bibi nyau.
Basi haina shida. Labda niambie kitu kimoja mwanangu. Uliwahi kuwa na mahusiano na mwanangu? Ushafanya mahusiano naye?
Yani kukutana naye mimi na yeye.
Tayari mmeanza.
Ile yani ile tulianza yani kabisa.
Na wakati mnafanya mahusiano labda mlitumia zana?
Kutumia zana.
Hamkutumia zana. Okay, fine. Nisubiri nakuja sasa hivi. Nisubiri nakuja.
Huyu atanioa huyu.
Uchafu gani? Uchafu gani?
Daddy, why? Dad, why?
Wezi. Hey.
Baby! God, Dad!
My daughter, listen to me. Find another boyfriend.
Nifungulieni jamani, nifungulieni niondoke. Utanioa, utanioa, utanioa.
Wewe unaenda wapi? Wewe una matatizo.
Bora dini na watoto wa Kiswahili tu, kizungu ataniua.